We speak, there are live emergencies that are ongoing. So if you click here, these are the live emergencies that are ongoing as we speak. So if you go straight maybe to one of the cases in Mtwara, for instance, this is, we expect this patient to reach at the destination at around 09:30 hours, I mean 29 p.m. And this is a baby with a hypothermia being transported, and you can see this is the route. So he started there, and it's around here. It's maybe in 4 minutes it will be in the destination.
Kwa madereva wale wa jumuiya ambao mmewatafuta, mna changamoto nao mnapowasiliana nao?
Ndio. Hapana, mara nyingi tukiwasiliana nao, kama yeye ana changamoto anatupa mbadala mwingine, kwa tunafanikiwa zoezi zima.
Na kwa sababu nao wanakuwa wamepata mafunzo, kwa hiyo wakipigiwa wanapika haraka.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia wamama pamoja na watoto. Kwa sasa naona serikali yetu ya Tanzania pamoja na serikali ya Marekani inaamua kutokomeza kabisa vifo vya mama na mtoto.
Tanzania's citizens demanded safer childbirth for moms and babies, and Tanzania's leaders have listened.
Hapa Arusha, tangu mfumo wa M-Mama uanze mwezi Aprili mpaka tarehe 20 Juni 2023, tayari umeshasafirisha jumla ya dharura 607. Kati ya hizo, asilimia 82 zilikuwa ni za dharura za akina mama, asilimia 18 za watoto wachanga. Aidha, asilimia 93.7 ya wagonjwa wote waliosafirishwa kwa kutumia magari ya wagonjwa ya serikali, na hakukuwa na rufaa zilizotokea ngazi za jamii. Kwa kweli takwimu hizi zinaonyesha ni kwa namna gani mfumo huu ni mkombozi mkubwa sana kwa akina mama na watoto wetu. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwasihi na kutoa wito kwa wakazi wa Arusha pamoja na mikoa mingine kusajili akina mama wajawazito na kutumia mfumo huu ili kuwanusuru wao pamoja na watoto wetu. USAID wamekuwa washirika wazuri sana wa nchi yetu, wametusaidia katika maeneo mengi na hasa kupitia mpango wa Rais wa Marekani ambao unatusaidia kudhibiti ukimwi, lakini pia masuala ya malaria, lakini vile vile wanatusaidia upande wa kilimo, wamekuwa wanatusaidia katika ujenzi wa miundombinu. Tunawashukuru sana serikali ya Amerika, lakini pia shirika la maendeleo la Marekani USAID kwa kuwa wabia wazuri wa maendeleo ya Watanzania.
When you have more accountable governance, when citizens feel free to say what's on their mind and to hold their local leaders accountable, when journalists can print critical commentary that alerts government officials to what might be working or not working, when opposition parties can raise their voices, you see government being more and more accountable to the people.